Majira ya saa 4 asubuhi umati wa watu umejaa katika kituo kidogo cha polisi Kabwe kushuhudia mamba mwenye urefu wa futi 16 na upana wa mita 4 kamili, ikiwa ni mara ya kwanza kuuawa kwa mamba mwenye ukubwa huu hapa Kabwe.
Kuna watu walikuwa wanatega nyavu akawa amejinasa mle. Sasa walipokuwa wanaenda kuona samaki wakakuta ameshajiviringisha kwenye nyavu ile. Kwa hiyo walipogundua yule aliyekuwa ametega, akaita wananchi wakaja wakampiga yule mamba kama kufa. Wamepiga kwa mashoka na marungu. Ameweza kufanikisha kuchukua nguruwe zaidi ya 20. Na hatimaye akawa ameanza na kuwinda watu wanaoenda kuchota maji akawa anavizia.
Hili swala la huyu mnyama amejaribu kidogo kutishia watu sana, kutaka kukamata, na hatimaye akawa anaambua kukamata mifugo. Mpaka leo hii nimepata taarifa na kwenda kushuhudia kwamba tayari amekwisha kamatwa na manyavu na mpaka kuuawa na wananchi.
Baada ya kumfikisha mamba huyo kituo cha polisi Kabwe, mkuu wa kituo kidogo cha polisi Kabwe ameagiza mamba huyo achunwe na kuondolewa nyonga yake. Yeye mkuu wa kituo anahitaji hiyo nyonga kwa ajili ya usalama wa watu.
Huyu mamba ana urefu wa mita futi 16, ana upana wa mita 2, ana mdomo wake ni mkubwa, una uwezo wa kuingia ndoo na ikapita moja kwa moja. Ilikuwa ni tishio kwa sababu ilikuwa inakamata watu, inakamata wanyama aina ya ng'ombe, nguruwe. Kwa hiyo ilikuwa ni tishio kubwa sana eneo hilo. Polisi limeamua achunwe, atolewe nyongo, akabidhiwe kwa maana ya hifadhi zaidi, kwa sababu nyongo ile ni hatarishi kwa binadamu, kwa maana ni sumu kali sana.
Nikiripoti kutoka Kabwe, wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, Wilbroad Sumia, Channel 10.